Kutangaza rasmi kwamba nachukua nafasi hii kuzindua rasmi program ya Zima Zote Washa Kijani.
Tunazima zote.
Kigoma mnasemaje? Tabora ni ile ile. Tabora vipi? Tumejipanga, wataisoma, tumejipanga. Shinyanga ni ile ile. Shinyanga vipi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo kubwa la kukutanisha vijana hapa wa Kitanzania bila ya kujali dini zao, bila ya kujali vyama vyao vya siasa, kabila, ni kueleza kuwa na kudhamiria kuwa tupo tayari kuzindua programu yetu maalum inaitwa Tunazima Zote na Tunawasha ya Kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii maana yetu ni kwamba kama kulikuwa kuna rangi yoyote ikiwa ya NGOs, ya taasisi yoyote, sasa tunazima na tumeamua kuwasha rangi ya kijani. Vijana, tunazima zote, tunazima zote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa leo hili niwapongeze sana waasisi wa chama chetu kwa kuamua kwa makusudi sare ya chama chetu kuwa rangi ya peponi. Na vijana pamoja na Watanzania hakuna asiyetaka kwenda peponi. Ndio maana leo unauona mwitikio wa vijana ni mkubwa kwa sababu ya rangi ya peponi, rangi ya kijani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisichukue muda wako mkubwa, niombe sasa niwaase jambo moja vijana wenzangu. Ndugu vijana wenzangu, kinachotofautisha kukua sio umri. Nafahamu jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana ni jumuiya ambayo inaanza umri wa miaka 18 mpaka 40. Lakini kinachotofautisha makuzi ni majukumu. Na sisi vijana wa Kitanzania mkiongozwa na sisi, tunataka leo tupeane jukumu moja tu la kuhakikisha tunakwenda mikoa yote na kuzima rangi zote na badala yake tunakwenda kuwasha rangi ya kijani. Hapa nikiwa na maana ya kwamba tunafika mikoa yote, kata zote, wilaya zote kwa kwenda kumsemea mema na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa Watanzania. Mwisho kabisa kabisa, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeshafanya maamuzi katika nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sisi kura yetu na mgombea wetu atakuwa ni mmoja tu, naye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye!
Manuva. Naanza na moja. CCM ndiyo chama namba moja, wapinzani kutushusha watangoja. Kwanza niwape habari, wapinzani hawana sifa ya kuongoza serikali. Si wataki katukatu, hawana shukrani hata ufanye kila kitu. Kila kitu tumefanya wapinzani, basi mseme kingine. Yaani wananishangaza baada ya kuwaza batiki wanawaza maandamano. Moyo wangu una sita wapinzani kuwapa madaraka. Maana mchawi kalaba akamloga baba kisa kanunua laba. Waache waandamane usiku wa manane, madaraka hawapati. Ndio maana nasilimisha mimi kwenye mfanye kwingine na wahabarisha. Kwa mateke kwa magumi, kama unapenda Samia nyoosha mikono juu. Ubaya huo huo huo, ubaya huo huo.